Shukran sana mtazamaji kwa kuzidi kusalia nasi kwenye mchipuko wa K24, ikiwa uko nami Fatma Chidagaya. Haya basi, moja kwa moja tuanze safari yetu ile tunayozunguka kaunti baada ya kaunti kuangazia tu taarifa mbalimbali zinazotokea nchini Kenya, na kaunti itakayotufungulia jamvi hii leo kama nambari yake inavyosema 001, kaunti ya Mombasa. Tunaungana naye mwanahabari wetu Msangi Boniface ambaye anatutaarifu kuwa wanafunzi wa vyuo vikuu kaunti ya Mombasa wamejitokeza kuunga mkono vita dhidi ya ulanguzi na utumiaji wa dawa za kulevya, huku wakitaka serikali kuwakamata walenguzi. Hatua hii itakayosaidia kukabiliana na ongezeko la vijana wanaotumia mihadarati. Msangi Boniface, salamu alaikum pale ulipo, tuanzie kipindi.
Kaunti ya Mombasa hii leo tumejikita katika masuala ya vipi kama jamii tunaweza kabiliana na tatizo la utumiaji wa dawa za kulevya. Hapa nilipo tu nipo na wanafunzi wale kutoka vyuo vikuu humu nchini ambao wameandaa kongamano hili ambalo limehusisha wadau mbalimbali wanaokabiliana na masuala haya ya dawa za kulevya na pia vile vile basi wanaharakati yote tisa kuweza kuhakikisha basi kama vijana humu nchini ama kaunti ya Mombasa vipi tunaweza kukabiliana na tatizo hili la dawa za kulevya. Moja kwa moja tu niko na waandalizi wa kongamano hili hapa. Pengine kwa nini mmeamua kuandaa kongamano hili?
Kwanza kabisa nashukuru. Kwa majina ni Muhammad Talib, mimi ndo rais wa vyuo vikuu na vyuo vya anuwai hapa Mombasa. Tumeona kwamba tuweke ili warsha ama ili kongamano kwa sababu kama Mombasa tumekuwa na donda hili sugu, na wakati umefika kama si sasa ni sasa hivi ili tuweze kutatua. Mombasa kwa muda mrefu imekuwa ikijulikana kama pahali palipochakarika na madawa ya kulevya, lakini tumeamua kama vijana kuja pamoja kubadilishana mawazo na kutafuta suluhisho ya donda hili sugu, kwani nina imani penye nia pana njia, tutapata ili suluhisho, na apendapo majaliwa historia ya Mombasa tutabadilisha.
Penye nia pana njia. Kaka Kubwa, tusonga hivi kidogo, tuelezee pengine wewe kama kijana kwa sasa kaunti hii ya Mombasa, penye nia pana njia, hizi njia gani unapanga kuzitumia kuweza kupunguza visa hivi?
Kwa majina naitwa Ali Kubwa, mimi ni student leader, na kusema kweli leo ni siku yetu kubwa hapa kwa sababu swala la mihadarati limekuwa toka kitambo, toka tujazaliwa tumekuwa tumeona mihadarati, wengine tutoka mitaa ambao ni ya watumizi zaidi wa mihadarati. Lakini kitu ambacho mimi nataka kusema ni kwamba huu ni mfumo wa vijana Gen Z. So sisi tunasema kwamba tunaomba serikali kupitia, kwa sababu swala kubwa ama tatizo kubwa ni kupitia walanguzi. So ikiwa sisi Gen Z tuna uwezo wa kueleza malalamishi yetu, tukaweza kuandamana kwa amani, tukafanya kila kitu. Kwa hivyo pia tuna uwezo sisi wa kushinikiza serikali na kufanya maandamano yale yale ili kuonesha kwamba vijana tumechoka, kwa sababu mihadarati pia ni njia mojawapo ya kutuua sisi vijana ili tusiwe na malengo yetu. So tunaomba serikali ili tuwe na nguvu na ari moja na sauti, ni lazima mihadarati ikome.
Lazima mihadarati ikome. Nimeona NACADA hapa, songa tu hapa mzee wangu kabla iweze kuja kwa mwingine pale. Kama NACADA amefika hapa kwa lengo gani haswa?
Tumefika hapa ili tuweze kuelimisha vijana vile wanaweza jizuia ili watimize lengo lao la maisha, kwa sababu wako na potential, wako na talent, wamesoma, lakini ile adui yao kubwa na ambayo inawalemesha nyuma ni madawa za kulevya. Wakiwachana na madawa ya kulevya, watatimiza lengo lao la maisha na wataweza kujenga hii nchi, wataweza kupeleka hii nchi mbele. Na pia tukizuia madawa ya kulevya, tutazuia crime, tutazuia accidents, tutazuia umaskini na utazuia hata vita katikati ya vijana.
Kaka, nimekuona mtaa Mombasa ni wako, umezaliwa hapa, umekaa hapa, unazungumzaje swala hili la dawa za kulevya? Nini kinafaa kufanywa?
Okay, kile ninafaa kufanya kwanza, kwa majina naitwa Ali Swaleh Mazrui, mimi ni director wa NACADA, na sisi kama wazaliwa hapa Mombasa tunasema kuwa kama NACADA tunafaa tuungane. Wajua ili vita za mihadarati si vita vya mtu mmoja, hii si vita vya kuachua NACADA peke yake wapigane na hivi vita. Hivi vita ni vikubwa, hivi vita zinahitaji political approach, pia zinahitaji watu waungane, jamii, mashirika, ili tuweze kupambana na hili janga la mihadarati.
Sasa mrembo, songa hapa, si vizuri nitakuwa nimekuacha wewe. Pengine kwa majina yako unaitwa nani, na pengine nimeweza kuona mgeni tayari ashafika katika warsha hili. Huyu mgeni ni nani ambaye kwa matarajia hii leo hapa? Na wewe kama mtoto wa kike, tumeweza kuona pia wasichana wakiweza kuathirika swala zima ile dawa la kulevya. Unaongeleaje swala hili?
Okay, kwa majina naitwa Yvonne Anyole from Kenya Coast National Polytechnic, Students Welfare. Mgeni hapa leo ni Madam Charlene Ruto, our first daughter. Na we are here because of drugs. As students, especially ladies, drugs zina affect sana. Tuna fail exams, tuna go into depression because of drugs. So tukiona our lady here ametukam here to talk about it, we are so happy. Yes.
Wacha nikuache tuweze kukimbia ndani mbio basi, sawa. Asante sana. Basi ni wanafunzi hawa tayari basi ambao tumeweza kumaliza nao mahojiano hapo, wakiweza kukimbia ndani kuweza kuhakikisha basi kongamano hili linaweza kuanza kaunti ya Mombasa. Lengo kuu ni kukabiliana na dawa za kulevya. Tayari mgeni mwaliko ashafika hapa, Charlene Ruto ambaye ni mtoto wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais William Samoei Ruto. Yote tisa basi ni kama wadau na wakazi wananchi wa taifa hili la Kenya, vipi wanaweza kukabiliana na tatizo hili la utumizi wa mihadarati. Kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu naitwa Boniface Msangi, wako studio.
Shukran sana Boniface Msangi kutoka kaunti ya Mombasa, akituangazia tu madhara na maafa mbalimbali ya utumizi wa madawa ya kulevya hususan kwa vijana wetu. Na nafikiri ni jambo pia la kutangazia kuwa kuna sindano sasa imeletwa mpya ya kukabiliana na virusi vya ukimwi. Sindano yenyewe inaitwa Lenacapavir, na sindano hii mtu anadungwa mara mbili na inaenda ikatumika kama kinga. Kwa hivyo unadungwa mara mbili kwa mwaka na huwezi kupata virusi hivi vya ukimwi. Kwa hivyo tukizungumzia mihadarati hatuwezi pia kukosa kuzungumzia mambo ya virusi vya ukimwi. Vile vile leo katika sekta yetu ya siha na jinsia tutakuwa na mgeni ambaye atakuja kutuongelesha kuhusu njia mbalimbali za uzazi. Pengine kama wewe ni mzazi pale ulipo, ulizaa vipi, kwa njia ya kawaida ama ulifanyiwa upasuaji, na pia tutajua madhara ama manufaa ya kila njia ambayo inayotumika katika uzazi. Mwanahabari mwenza Robi ndio atakayetupelekesha katika sekta hiyo, na tutapata pia kujua na kujifahamisha. Pengine wewe ni mzazi pale ulipo, pengine wewe ni mjamzito pia pale ulipo na haujui utumie njia gani, basi tega sikio usikize kwa kina ni njia gani haswa itakayokufaa. Basi mtazamaji, tunataka tuende mapumzikoni kidogo, lakini usiende mbali, kwani tukirudi tutakuwa na taarifa mbalimbali kutoka kaunti mbalimbali. Tuna kaunti ya Uasin Gishu, tuna kaunti ya Kisumu, tuna kaunti ya Kwale. Bado tujaangazia taarifa zao, na tukirudi tutaziangazia moja baada ya nyingine. Kwa hivyo kufikia hapo, mtazamaji, niruhusu nipate tama la maji na tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.